Naweza sema goli 4 ni nyingi, ila tutatafuta ushindi, tutafuta tena tuzuie goli yetu, wasiaze tena goli 4. Goli 4 ni nyingi, na tutafute ushindi juu ya heshima ya ekipe.
Technically unaingiaje sasa katika mchezo wa pili? Maanake mchezo wa kwanza ambao umefungwa kwa idadi ya magoli mengi. Unaingiaje sasa kocha kiufundi?
Mchezo wa kwanza wachezaji walikuwa na oga, walikuwa wanaogopa eti ni Yanga, wanasikia jina wasikia oga, lakini waishaona kama Yanga unaweza cheza. Sasa mchezo wa pili tutajitahidi tucheze, tuoneshane mpira wetu, atufungue kabisa na sisi tuende kwa ataki, alafu tutafute magoli na sisi tutafute heshima ya ekipe.
Hali ya hewa pia ya joto kama kidogo iliwasumbua. Vipi sasa hivi mshakaa kwa muda fulani hapa jijini Dar es Salaam?
Hivi kabisa hali ya hewa tulishaizoea, hatuna oga tena, hatuna hofia. Tutaingia tuko vizuri na tutabadilisha mambo.
Hali ya wachezaji kiafya, labda kuna majeraha ama wote wako strong kuelekea mchezo huo?
Wote wako strong, wako vizuri sana. Hakuna mwenye anaugua, hakuna mwenye anaumwa. Wote wako strong kabisa. Waje wako wengi, watusupport kisi wanafanyaka, wafurahisha kama tunafanyaga kule Burundi. Machi ya marudio tutawafurahisha tena, watoke wanafurahi zaidi.
Kocha wa Young Africans Miguel Gamondi alisikika akisema kwamba baada ya mchezo, miongoni mwa kitu ambacho kilipelekea nyinyi kuwafunga magoli mengi ni baada ya msemaji wenu kusikika kwamba kusema Yanga ni timu ya kawaida. Kwa hiyo walipata hasira, alitaka kuwaonyesha kwamba hii ni Young Africans ambayo ipo katika ubora. Kitu gani sasa ambacho unasema ushaiona hii ndio Yanga ambayo alitaka kukuonyesha? Unaenda kwao sasa uwanja wa Azam.
Kocha kama alicheza juu ya msemaji wetu, yani siwezi sema kama yani msemaji angesema angetuachia tuwafunge.
Kidogo labda hasira
Hiyo hiyo. Sio cha hasira, ni Champions League, anapaswa tafuta ushindi. Na sisi sasa tunakuja kutafuta tena ushindi, tuone kama tunaweza kufunga Yanga. Juu Yanga inachezeka.
inawezekana.
Yanga binawezekana, tunaweza cheza, ila goli nne siwezi kubali eti niseme oh azifunga, lakini naweza ifunga, naweza pata ushindi.
Kwa hiyo maana hiyo unakwenda kupunguza idadi ya magoli, ila kufunga zaidi ya goli 4 ni aghalabu.
Goli nne ninaweza sema kama sijui ni vitu wenyewe ni vigumu, lakini vinawezekana. Ila mimi naenda tafuta tu nipate ushindi machi ya marudio.
Mchezaji wa Yanga ambaye aliwazuru au aliwaasili katika ule mchezo?
Wote wanajua, wote wako na experience, ni wachezaji wazuri sana wenye unaona kama wanacheza kabisa. Siwezi sema ni umoja wala wawili, timu yote.
Hapo umesema kwamba game inayofuata unahitaji kupata ushindi. Kwa inamaanisha kwamba ushindi unaohitaji kuupata hapo ni kuondoa aibu ya kufungwa game zote mbili, lakini kwa lengo la kuendelea mbele kwako kidogo naona ni ngumu.
Ni ngumu sana kuendelea kwa mbele, ni ngumu, inabidi nifunge goli tano. Tano kufunga Yanga ni vigumu, lakini vinawezekana. Yote ni Mungu, tutaomba na tutacheza na inshallah tutafunga.
Shukrani sana.